Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Awali ya yote kwanza kulikuwa na mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji Elias Manjala, wakili huyu alizungumzia msisitizo na kuziamsha au kuzindua klabu na kuwa makini sana kipindi cha usajili, waweze kusajili kwa wakati, lakini vile vile wawe fair, wawe waungwana kwenye usajili, kwa maana kwamba kama kuna wachezaji wanataka kuwa release basi waka release mapema, kwa sababu kamati imekuja kubaini kwamba ilipopitia mikataba ya wachezaji wengi imebaini, bila kutaja majina, lakini imebaini kwamba kuna wachezaji wengi wamefika mwisho wa kutumika klabu zao, na kwa msingi huo muda uliobaki ni mchache kufanya usajili. Sasa msisitizo ni kwamba kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu, mchezaji anaweza akaingia kwenye mazungumzo au na makubaliano ya awali ndani ya miezi 6 kabla mkataba wake kujafika mwisho. Sasa kwa kuwa wengi Novemba na Disemba mikataba inafika mwisho, wamezindua hizo klabu kwamba wamezizindua kwamba zizinduke na kuweza kufanya usajili wa wachezaji hawa kwa kuingia nao mikataba kama inahitaji kweli kuwatumia, na kama haiwahitaji basi ni vyema akawaachia, kwa sababu swala la usajili ni sensitive sana, kwa sababu unagusa maisha ya watu. Hafurahishwi, zimebaki siku mbili tatu, klabu ndio inatangaza na inarelease wachezaji kwamba haina mpango nao tena. Sasa kama unawachia kipindi hicho, ni ngumu sana kwa wale wachezaji kuweza kupata timu mara moja na kuendesha maisha yao katika kipindi cha kumalizia duru la pili la msimu wa ligi kuu, kwa mfano msimu wa 2017-18 na huko kadhalika na kuendelea. Hivyo basi akatoa wito kwa klabu hizo kuweza kusajili, lakini vile vile kuwazindua wachezaji kuweza kufuatilia haki yao hiyo ya kimsingi, haki ya kisheria na haki ya hatima ya maisha yao. Hakutaja majina, well and good, lakini kwenye klabu zote mathalan za ligi kuu, ligi daraja ya kwanza na ligi daraja ya pili, zote zimekuja kuonekana kwamba wachezaji wengi wamefika mwisho wa mikataba yao. Kwa hiyo ni vema waka take action, wakachukua jukumu mara moja la kuweza kusoti hili jambo. Kwingineko ni kwamba nimezungumzia ligi kuu na kusimama kwake mara baada ya mchezo wa Jumatatu. Nimezungumzia kuwako kwa mechi za mzunguko wa 11. Mathalan leo na mchezo kati ya Ndanda na Njombe, mchezo utakaofanyika kule kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona. Kadhalika kuna mchezo utakuwa kesho mitano, mchezo hiyo utakuwa ni kati ya Singida United na Mbeya City kwenye uwanja wa Namfua pale Singida. Young Africans wao watakuwa kwenye uwanja wa Azam wakikaribisha Tanzania Prisons. Mchezo utaanza saa 10 jioni kwa siku ya kesho Jumamosi. Mbao na Madui kwenye uwanja wa CCM Kirumba kadhalika kwa saa 10. Na Stendi nimesema wao watakuwa wageni wa Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba kule Kagera, na Majimaji wamesafiri kutoka Songea na kwingineko walikotoka, lakini watakuwa hapo Pwani kucheza na Ruvu Shooting kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Jumapili tutakuwa na mchezo mmoja kati ya Simba na Lipuli. Mchezo huu awali ulikuwa ufanyike kwenye uwanja wa niseme Uhuru, lakini tukauhamisha ukaenda Azam, lakini tulipopata taarifa jana ya serikali juzi ile tukauhamisha tena utachezwa kwenye uwanja wa Uhuru. Na mchezo mwingine utakuwa ni kesho kutwa Jumatatu, ambako Azam atacheza na Mtibwa. Lakini kingine nilichosisitiza ni kwa klabu za Simba na Yanga kukamilisha taratibu za usajili CAF za wachezaji wao na kusubmit, kwa sababu tarehe ya mwisho ni tarehe 30. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kamati ya leseni za klabu, kamati ambayo ina majukumu ya kuangalia kama klabu kweli inamilikiwa na mmiliki mmoja, kama kweli klabu ina uwanja wa mazoezi, kama kweli klabu ina uwanja wa mechi, kama kweli klabu ina ofisi, ofisi hiyo je, ina mtendaji mkuu au katibu mkuu, ina maafisa habari na maafisa masoko, inakwenda kukagua na mambo mengine yote yanayohitajika kwenye club licensing niseme, kabla ya kupata leseni ya kushiriki. Lakini naam, inawezekana leseni sisi tukakupatia TFF, yale tunaenda kuwakagua inabidi tuyaone ya kweli, kwa sababu CAF na FIFA akifika wasipoyaona kazi yao moja tu.
Wanaondoa timu kwenye mashindano. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tutapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye hizi club. Tulishawaandikia barua na hivyo mchana huu kuanzia saa 4:30 mpaka angalau saa 8 hivi tunaenda kukagua hivyo viwanja na pamoja na kadhalika, na hivyo viwanja vya mazoezi na mambo mengine.